Sasa ikumbukwe wakati watani wa jadi wakipimana mabavu pale kwa Mkapa. Hapa namzungumzia Simba Sports Club pamoja na Young African Sports Club, ambapo walikutana kwa Mkapa pale kwa ajili ya kuweza kupimana uzalendo, kwa sababu as usual ni watani wa jadi bana, kwamba wanakutanaga kwa mwaka kusudi waweze kuenzi kile ambacho kinafanyika toka siku za nyuma, kwa sababu nchini Tanzania ni dabi ambayo inawafanya watu wanakuwa understanding kinoma noma na burudani la sports, lakini pia watu wanakuwa wanafurahisha maisha ya kawaida, wanazidi kuenjoy. Sasa tumekusogezea nini? Kumbuka kwamba mtanange wa Simba na Yanga bana unapokuwa unatokea, wananchi wa Tanzania wanakuwa na mambo mengi sana ambayo yanakuwa ya kufurahisha kusudi waweke sehemu ya utani. Sasa wengi huwa wanabeti nyumba, wengine wanabeti wake zao, lakini wengine wanabeti mali zao kama magari na vitu kama hivyo, biashara. Sasa imekuwa tofauti kidogo. Sasa imekuwa tofauti kidogo kwa kipindi cha msimu ambao mechi imechezwa tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2021, ambapo wakati huu tunakumbuka tu kwamba msemaji wa Yanga kwa sasa ni Haji Manara ambaye siku za nyuma alizoeleka ni msemaji wa Simba. Umeona bana, sasa Haji Manara ameshaweza kushift upande mmoja kwenda upande wa pili. Sasa kama unavyojua kwamba timu ambayo ilikuwa siku za nyuma Haji Manara ambayo ni Simba ilikuwa na watani wengi sana ambao ni watu wake wa karibu. Sasa kitendo cha yeye kumove kutoka Simba kuelekea Yanga ni kitendo ambacho baadhi ya watu ambao wapo Simba kiliwakera, ikiwemo marafiki zake wa karibu. Sasa ni rafiki gani ambaye ni wa karibu? Ikumbuke kwamba Stan Bakora ni moja kati ya mashabiki wazuri kabisa wa klabu ya Simba. Sasa wakati tunaelekea mechi ya tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2021, yalikuwa mengi sana kama ilivyokuwa kawaida, watu wanaendelea kubeti, lakini wengine wanazidi kutoa ahadi za midomo ambazo mwisho wa siku zinaweza zikatekelezeka ama zisitekelezwe. Sasa Haji Manara pamoja na Stan Bakora bana, hawa ni washikaji lakini pia ni watani wa siku nyingi sana. Sasa kuelekea tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021 ambapo mtanange ulipigwa bana, Haji Manara yeye pamoja na Stan Bakora kuna kitu ambacho libetiana, ambapo mtu ambaye alianza yeye kupost katika ukurasa wake wa Instagram alikuwa ni Stan Bakora, ambapo aliweza kusema kwamba endapo siku ya tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2021 Simba wakifungwa na Yanga, basi yeye Haji Manara afanye tendo la kwenda kumchukua bwana Stan Bakora kwa kumposa, yani aende kwa bibi yake akatoe posa amuoe. Umeona bana, yeye mwenyewe akazungumza hivyo. Sasa mwisho wa siku picha ilikaje? Sasa mwisho wa siku akakumbuka ule usemi kwamba usitukane mamba kabla hujavuka mto. Sasa Stan Bakora kwake imekuja kuwa ni kipengele bana, kama unavyojua tena kwamba mchezo bwana siku zote huwa utabiriki. Mchezo unakuwa na matokeo matatu: kushindwa, kushinda ama kusale, kwa maana ya draw. Sasa nakumbuka tu kwamba game ya tarehe 25 Simba na Yanga, Yanga aliweza kujipatia ushindi wa bao moja, ambapo ilipelekea sasa Yanga kuibuka na ushindi huo wa siku hiyo. Sasa maneno Stan Bakora yakakumbukwa, na maneno Stan Bakora yakakumbukwa na mashabiki wa Yanga, wakamkumbusha Haji Manara kwamba unakumbuka Stan Bakora alikuahidi. Sasa kilichofanyika bana ni mashabiki wa Yanga kuweza kumtafuta Stan Bakora alipo na kumchukua kama mali ama mke wao kumpelekea Haji Manara, kwa sababu ye mwenyewe Stan Bakora aliweza kuzungumza kwamba endapo hiyo siku ya tukio bwana Yanga kuweza kumfunga Simba, basi mimi nitolewe posa. Sasa kilichomfanya Stan Bakora mwisho wa siku afeli ni kwamba akaona sio kweli bana, ngoja kwanza nijizimishe nionekane mgonjwa ili kusudi nisikapelekwa sehemu ambazo sio, kwa sababu maneno yalikuwa tayari yeshamponza, you understand? So ni vitu ambavyo vimeweza kuhappen mjini. Mimi naweza kusema kwa wale wapenzi wa soka, sometimes lazima tujifunze kuwa na mipaka maneno, lakini pia tuone desturi ya kujitengenezea mazingira ambayo yanaweza kaa na tabia ambayo inaeleweka. Stan Bakora maneno yamemponza, lakini mwisho wa siku kajikuta anaumwa bila kupenda, kwa sababu maneno yake alizungumza na ujasiri kinoma noma, maneno yake yalikuwa ni ya kukera. Sasa mwisho wa siku mashabiki akasema kwa sababu alizungumza ni mwenyewe, haina haja ya kumfungia macho, ngoja tumtafute popote alipo ili kusudi tuweze kufanya jambo.